Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tumsikilize nani huyu sasa? Huyu ni Karim Boimanda. Ni afisa habari wa TFF, wa bodi ya ligi, sorry, wa bodi ya ligi. Anazungumziaje kwanza swala hili kabla sisi hatujatia neno letu? We Boimanda wewe. Huko kwenye kamati huko, yuko wapi huyu Boimanda huyu hapa, kwamba nani atapewa kiatu, buti linaenda kwa nani? Buti la mfungaji bora linaenda kwa nani Boimanda?
Ya Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza wamefungana kwa idadi ya mabao ya kufunga. Ni jambo ambalo ni kubwa kwetu sisi, ni jambo zuri kwa sababu linaonyesha namna gani ushindani ulikuwa mkubwa, burudani ilikuwa kubwa viwanjani. Na swali kubwa kwa sasa hivi ni hili ambalo umeniuliza wewe na nimeulizwa na watu wengi, ni itakuwaje, nani atakwenda kutwaa kiatu cha dhahabu baada ya kuwa wafungaji wawili wamefunga idadi sawa mabao? Kwa sababu kanuni zetu hazielezi hilo jambo, tuna kamati ya tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambayo yenyewe ndio inaratibu kila kitu kuhusiana na tuzo. Na hiki tunachokizungumza hapa ni tuzo ya mfungaji bora. Kwa hiyo tuwe na subira, muda si mrefu kamati ile itatoa ufafanuzi kuhusiana na hili jambo, na Watanzania wapenzi wa ligi kuu ya NBC na wadau wote wa mpira wa miguu Tanzania watapata majibu kuhusiana na jambo hilo.
Sawa, Karim Boimanda huyu afisa habari wa bodi ya ligi akielezea hivyo. Kuna swali huku tumeulizwa ndani, kama ingekuwa sisi ndio tuko kwenye bodi ya ligi, mimi na wewe hapa tumekalia rungu, tunaletewa Saido, tunaletewa na Mayele, yani ndo tumekalia rungu mjini hapa.
Hata msimu wa mwaka jana huyu afisa habari wa bodi ya ligi aliweza kuhojiwa na kituo kimoja cha television hapa Tanzania kuhusiana na performance ya wachezaji wa kipindi hicho. Alikuwa ni George Mpole sambamba na Fiston Kalala Mayele. Aliulizwa kama hivyo hivyo ambavyo leo huyu ameulizwa kwamba
Tokea.
ikitokea Fiston Kalala Mayele na George Mpole wakaweza kufungamana magoli, wote wakawa na magoli 16, nani ambaye ataweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora? Akasema cha kwanza kwamba kwanza kigezo cha assist chenyewe sio kipaumbele sana katika swala zima la ufungaji bora. Sawa, swala zima la ufungaji bora, kigezo ambacho mara nyingi huwa kinaangaliwa ni aina ya magoli uliyofunga. Na ndio maana sasa tunakuja kwamba yeye amesema kwamba
Ingekuwa si
suni wataweza kutoa majawabu.
suni
Lakini jukumu la ufungaji bora kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyoangaliwa, ni vingi mno endapo kama wakifungana. Lakini yes, msimu wa 2017 kipindi kile anachukua Simon Msuva na Abraham. Hivi unataka kuniambia kwamba alifungana kwa kila idara, kwamba assist yani assist,
Kuna mmoja alikuwa amezidiwa hapo. Msuva alikuwa anaongoza assist. Walikuwa na 14 wote, ila Simon Msuva alikuwa anaongoza assist.
lakini watu wakachukua nini?
Wakachukua kiatu.
Kiatu. Msimu wa 2019 2020 pale nchini England, kipindi kile Liverpool anachukua ubingwa, waitoka wafungaji bora watatu, Pierre-Emerick Aubameyang, Mo Salah na Sadio Mane. Watatu hawa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hao wenyewe walifungana na nini?
Amna.
Kwamba assist, assist kwamba bana umefunga magoli ya penalty.
Assist, magoli ya penalty hawajapiga.
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo
Lakini kwa kuwa sisi bado soka yetu inaendeshwa kwa asili sana. Kwa sababu mimi nilikuwa yani sidhani kama kweli bodi ya ligi hawajui sheria gani ambazo zinamtoa mfungaji bora. Kama basi kuna ukakasi, kuna usimba na uyanga ndani yake, basi wape tu wote kwamba achukue Mayele, achukue Saido Ntibazonkiza.
Wape wote. Na Saido.
Lakini kama akisema kwamba atengeneze kile kigezo cha magoli ya penalty, manake moja kwa moja Fiston Kalala Mayele atakuwa mfungaji bora.
Sawa. Sawa. Wakitengeneza kigezo cha assist, Saido Ntibazonkiza anakuwa anachukua kiatu.
Assist Saido Ntibazonkiza anakuwa mfungaji bora. Lakini na nukuu kutoka kwake alisema kwamba kigezo cha kutengeneza assist nyingi kwanza hakipo kwenye ufungaji bora.
Hakipo alisema hivi.
Alisema hivyo msimu kwa mwaka jana.
Hakipo. Boimanda huyu huyu.
Boimanda huyo huyo kwa msimu wa mwaka jana nakumbuka alikuwa anahojiwa na TV moja, akazungumza mwenyewe kabisa kwamba kigezo cha assist kwenye kumtafuta mfungaji bora hakipo.
Huyu huyu. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu mjini hapa. Akipo. Akipo mjini hapa. Na nimeangalia kweli kwenye sheria zao haipo.
Mara nyingi, yes, mara nyingi wanaangalia idadi ya magoli kama mkifungana, aina ya magoli uliyofunga. Kama una penalty nyingi, maana kwanza wanatoa penalty, alafu ndio zinabakia zile.
Penalty. Haya bwana.
Sasa kama wakisema kwamba tumia kigezo cha penalty, manake Fiston Kalala Mayele.
Anachukua.
Halafu kama wakisema kwamba atumie kile kigezo ambacho hakimo cha assist, manake Saido Ntibazonkiza anakuwa mfungaji bora.
Cha assist. Anachukua Saido. Bwana we. Sawa.
Lakini kama ndani yake kuna Usimba na Uyanga, kwa sababu hapa inavyoonekana soka letu wa Tanzania limetawaliwa Usimba na Uyanga. Yani sheria ambazo zipo,
Nataka kupindisha. Sawa, ilikuwa milioni 10 10 kipindi kile anapewa Abraham na Msuva
yani hapo kikubwa, point kubwa ni kwamba tunaangalia thamani ya pesa.
pesa.
Wewe hata kama upewe box, lakini thamani ya lile box ni kiasi gani?
Ila hela. Sawa Dani, asante sana, asante.